Azai, zaa wewe.
Msikilize sasa. Atazaa mwanamke mwingine ambaye atakiwa kuzaliwa na kumzaa
Huyo mwanamke mwingine huyo ndio Lissa.
Kiukweli tangu nimekutana na wewe nimekuwa nikijiona mtu wa tofauti kabisa.
Huo ni uongo kabisa. Hivi utapendaje watu wawili eh? Kusema kweli hili jambo liko nje ya uwezo wangu.
Huyo Nyuki hata asikuzuzue. Asikuzuzue kabisa. Akikuwashia moto, nipigie simu namfuata naye namtindia vizuri. Si unajua misho yako ni confidence tele.
Asho yangu nakuamini.
Eh.
Hivi nimepata mtetezi mzuri. Unajua pale nilitaka niingilie, lakini nikasema jamani, Mungu nishike jamani. Nikija pale nitakufa.
Umemfanya nini Maya?
Mimi?
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo nayofanya ipo siku tayari pia, maana haufichi kwa macho yangu naona uambiriki. Penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia maumivu kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nishasomewa, mie mwana polisi.
Yaani ndugu yangu, kwa yanayoendelea sasa hivi kwenye ndoa yangu, usishangae ukija kusikia tu bwana, ndugu yako tumemuokota sehemu fulani kadondoka tu ghafla.
Lissa, hebu tema mate chini. Kwani ufikia hatua hiyo?
Wala sitemi Amina, na ya meza kabisa, na yashuke vizuri, yateremke, yafike anakotakiwa kufika. Familia ya Nyuki imeniandama kupita maelezo, yaani hainipi nafasi hata ya kupumua. Ilikuwa kwa Nyuki tu, nikasema nitamvumilia kwa sababu ni mume wangu na nilikula kiapo kanisani cha kumvumilia kwenye shida na raha. Sasa hivi mziki umehamia kwa ndugu zake, hasa huyu dada yake Maya. Kanikalia kooni yule dada kama yeye ndo amenioa. Amefikia tu anakuja mpaka nyumbani kwangu anatukana, anaongea. Yaani unajua sasa hivi, yaani amekuwa kama mke mwenzangu. Na Nyuki haongei chochote. Hana kauli, yani haonyeshi kuwa upande wangu hata kidogo. Unajua ni ameniandama. Sasa hivi simuhofii Nyuki, huwezi amini, namuhofia yule dada.
Kwa hiyo Nyuki naye amelizia kabisa utukanwe, unyanyasike na ndugu zake, yani yuko lazi.
Nyuki hayuko upande wangu. Namaanisha dada. Alishawahi kuja nyumbani kwangu dada, alinitolea maneno machafu. Aliongea maneno ambayo mtu mwingine hakutakiwa kuingilia kiasi kile kwenye ndoa yangu. Lakini aliongea Nyuki hakuonyesha hata kushtuka. Aibu nilikuwa naona mimi, haijaishia hapo tu. Nikipita huko naishia kunyoshewa vidole. Yaani anavyonianika. Yule mwanamke azai, sijui nini. Kakaangu mimi alishikuwa na mwanamke huko akampa mimba. Sema tu sijui alifanyaje fanyaje mimi hata si yani anaongea maneno ya kuniumiza na, yani nashindwa hata kuwa na amani, natamani kuhama. Na Mungu anafika mbele natamani hata sijui Mungu anichukue tu yani hata
Lissa, mbona fika mbali kiasi hiko? Yaani yule mfupa na ngozi yule aliyokosa mwili sura imemkomaa yule ndo akutishia amani? Eh? Mbona ile miaka 10 kuna uchumba wake watu watuongei, haolewi, hazai. Mbona yeye hana mtoto? Eh? Ana miaka 10 na bwana wake kumoa, hamuoi, kumzalia hamzalii. Bado tuseme kama ni mgumba, alafu aje kunyanyasa yeye.
Mimi hata sielewi. Yaani kuna muda natamani nimuonyeshe at least na mimi makucha yangu kidogo tu, lakini nahofia kuipoteza ndoa yangu. Lazima nimheshimu tu kwa sababu ni wifi yangu. Lakini anavuka mipaka kupita maelezo.
Dada, we tulia. Tulia tuli. Ukimfanyia fujo wewe itakuwa msala kwa Nyuki. Sawa, wewe niachie mimi hiyo kazi. Sikajifanyia chize, mimi mwenzake Taila nitamkomesha tena ninavyokuambiaje? Sitaki hata kutana watu chini akakauka.
Twende sasa hivi nikamuoneshe show.
Amina wewe mwezi, achana naye tu. Yaani mwezi utaenda kuzalisha mengine bure. Yaani atakuharibia siku yako nzima. Utajuta hata kwa nini tulienda.
Lissa, mimi niko tayari. Sio kuniharibia siku tu, hata wiki. Niko tayari kabisa, lakini lazima nikampe first one. Hawezi kukosesha amani kiasi hiko. Eti uzai, yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Kama ni kaka yake je? Amewahi kukipima wewe? Wewe hujapima, Nyuki hajapima. Kwa hiyo hapa hatujui nani mwenye tatizo. Kwa nini yeye aingilie kiasi hiki? Au anamtaka kaka yake? Kama kweli yeye mzazi kweli ana kizazi, si angemzalia yeye? Nyuki kakuoa ni mke wake. Uzae usizae, wewe ni wa kwake. Kwa nini aingilie? Lazima nikampe onyo. Akiendelea hivi yule atakupanda kichwani. Mwisho wa siku kama hivyo anaanza kuongea maneno mabaya hapa. Mara Mungu akuchukue, mara sijui kwa kutoka pembeni, sijui wapi huko nje. Hebu twende. Twende Lissa, amka hapo twende. Kwani unaogopa nini lakini? Kwani ndio unafanya fujo? Wewe unakaa mbali, chungulia pembeni kabisa, sione hata pua yako. Mimi hapa ndio tena kumfanyia show mwanamke. Sawa?
Sawa.
Ah, twende. Odi.
Nakuja. Kwa fujo hivyo jamani eh? Wewe msichana vipi? Wewe mbona sikuelewi?
Wewe nini?
Mbona unanikukuta mkukukuku?
Ndio nishakukuta unatakaje? Nakwambiaje? Hiyo roho mbaya yako hiyo uiache. Upo. Kama unamtaka kaka yako basi mzalie. Kwa nini umpilisa raha ndoa yake? Hakai hakapumua. Wewe kihelehele binti. Kwa nini haswa wewe?
Wewe tena uishi hapo hapo.
Siishi hapa.
Nilijua labda umekuja kwa kitu cha maana, umekuja kunipanikia nyumbani kwangu.
Ndio nimeshakuja.
Wewe kama nani? Haya, nampokea Lissa na namtukana, unataka nini labda?
Dada acha kihelehele. Wewe mbona usemwi? Una miaka 10 kwa uchumba wako.
Wewe kama nani? Wewe kama nani?
Kama mtu, kama mtu. Kama mtu. Wewe mbona usemwi? Nyuki kaka yako wewe. Kwa nini unafuatilia? Wifi yako hana raha kwa ndoa yake. Ahemi, apumui, malaya kama wewe. Wewe una nini wewe?
Nikajua labda umekuja na kitu cha maana, kumbe umekuja kumzungumzia Lissa.
Aha.
Wewe kama nani unakuja kuniuliza?
Of course. Rafiki yake Lissa.
Kama rafiki yake kinakuhusu nini?
Of course.
Kinakuhusu nini?
Kinanihusu.
Ehe.
Kinanihusu.
Haya, fanya unachotaka sasa.
Kinanihusu. Nifanye nataka.
Fanya, yes.
Nakwambiaje? Muache Lissa apate raha kwa ndoa yake.
Siwezi kumwacha.
Hivi wewe nani wewe?
Wewe ni nani kwani wewe?
Wewe hapa mbona hujaolewa? Mbona hujaolewa? Una miaka 10 kwa uchumba wako. Uchumba ni uchumba sugu.
Lakini na mchumba.
Uchumba sugu.
Lakini na mchumba, si ndio?
Mchumba ni chumba.
Mchumba ni basi na ninaye mchumba ni sikiliza kwa taarifa yako.
Hiyo ni chumba. Hiyo ni chumba.
Huyo Lissa ataondoka.
Aondoke.
Ah? Labda mimi kama sio dada yake Nyuki ataondoka.
Aondoke. Labda mimi sina mimi. Aondoke.
Hey. Alafu kuwa na mipaka yako mbwa usiotaka kuolewa wewe. Sio unaelewa? Namsema Lissa na hauna cha kunifanya, hauwezi ukafanya chochote na hapa ni kwangu, sawa?
Binti, huo ni ukahaba. Huo ni ukahaba. Kwa nini mkosea wifi yako?
Wako umeweka wapi ukahaba wako umeweka wapi? Eh? Afu unijui sikujui, usinipangie cha kufanya au usinipangie cha kufanya kwa kakangu, sawa?
Nakwambiaje? Wewe kakako.
Ndio.
Mimi Lissa ni rafiki yangu.
Aha.
Lissa aondoki, atabaki kwenye ndoa yake miaka 800. Hivyo una haya? Una haya wewe kama rafiki yake Lissa.
Unazungumza kama nani maidiha? Msichana, sasa nikupe taarifa. Ni kwamba hivi, yani mnyie hamwezi mkanifanya chochote wala hamna chochote cha kunitisha.
Mtoa. Oh.
Sawa msichana? Eh? Yes, yes.
Kumbe. Hivi ni kwa swali.
Ehe.
Wewe una aibu eh? Eh?
Aibu unayo wewe.
Una aibu?
Unayo wewe aibu.
Una aibu?
Wewe unayo kunitaka kwetu.
Unamtaka wewe?
Eh?
Unamtaka kaka yako. Una malaya binti. Unamtaka.
Chunga kauli. Chunga kauli.
Una sichungi. Sichungi.
Nitakuvuruga msichana.
Uwezi.
Nitakuvuruga. Ondoka.
Uwezi. Siondoki.
Ondoka.
Siondoki.
Umekuwa kimya sana.
Ni ubize tu wa kazi. Pole kwa kusubiri simu yangu sana.
Mimi nilichokuwa naulizia tu ni kuhusiana na jibu langu.
Nyuki, haiwezekani kabisa. Kumbuka ni mume wa mtu. Hivi kwa nini usitafute suluhisho la kutibu ndoa yako eh? Kwa kutafuta mwanamke mwingine. Eti
Najua, lakini nimeshakwambia kila kitu kuhusiana na mke wangu. Sina amani kabisa kwenye familia yangu.
kwa hiyo unataka kunitumia mimi kama chombo cha kukupa furaha, si ndivyo?
Unajua Ana, mimi kwa sasa nawekeza upendo kwako kwa sababu Furaha yangu inasababishwa na wewe. Kiukweli tangu nimekutana na wewe, nimekuwa nikijiona mtu wa tofauti kabisa.
Huo ni uongo kabisa. Hivi utapendaje watu wawili? Eh?
Kama kukupenda wewe ni kosa, kama kukupenda wewe nafanya makosa kwa Mungu, basi na hapa kutenda haya makosa siku zote. Ninachohitaji kwako ni kunipa muda, unipe nafasi tu. Siwezi kuwa huyo anayenifikiria. Na kuahidi hilo Ana.
Tugawane maumivu tuliyobeba kimya kimya. Ni nani alisema upendo hauhitaji bahati? Wewe ulitafuta njia ya mkato na ndoto mpya.
Fanya unachokitaka.
Nifanye nachotaka eh? Nakwambiaje?
Ehe.
Lissa haachiki na kuzaa tazaa tu, ni swala la muda. Ila wewe mwenye kihelehele.
Nisikilize. Hazai. Shoga yako ni mgumba.
Sio mgumba. Wewe una mtoto.
Hawezi kuzaa. Nina ndio nina nisikilize.
Wewe mbona uzai? Yuko wapi? Yuko wapi?
Mimi naweza nikazaa, naweza nikabeba mimba.
Yuko wapi? Mbona uzai?
Naweza nikabeba mimba.
Sio unaweza beba tukuone.
Mimi naweza kubeba mimba. Mwenzio hawezi kubeba mimba.
Beba tukuone. Beba.
Yes.
Ah, kwa taarifa yako, mimba iko njiani. Wewe mgumba wewe, mwenye uchumba sugu, utajua hapa hapa kwa bwana wako.
Iko njia inatembea. Njia inatembea. Mimba inatembea.
Utajua hujui, utajua hujui, utajua hujui.
Ipo njia inakuja. Ondoka.
Siondoki.
Ondoka.
Nakwambiaje wewe, ili halijaisha na ukiendelea, wewe utakaje?
Ondoka. Onda kuchafua, ondoka.
Wewe utakaje?
Na mimi nataka nini kwa wewe unataka wewe ondoka.
Nichafue, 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 siondoki.
Ondoka. Wewe usipandishe hasira nyumbani kwangu.
Siondoki. Siondoki kwa nataka, siondoki.
Wewe unakuja juu kwangu.
Nakwambiaje?
Naomba uje taratibu. Kuja taratibu msichana. Sawa? Kama wewe mke mimi nimepagawa. Akili zangu zinatosha mwenyewe. Hauna cha kunifanya msichana.
Umepagawa eh?
Yes.
Unamtaka kaka yako wewe. Unamtaka kaka yako.
Wewe kuwa na mipaka wewe.
Unamtaka.
Wewe kuwa na nidhamu wewe.
Unamtaka. Unamtaka. Kwa nini umeingia kwenye ndoa yake? Kwa nini umeingia kwenye ndoa yako? Wewe una bwanako akuridhishi. Akuridhishi binti. Bwanako akuridhishi. Sema eh?
Hivi unajua nitakachokufanya?
Nakijua na huna chochote cha kunifanya.
Unajua nitakacho nini? Unavuka mipaka msichana, unavuka mipaka wewe.
Huna. Huna. Sio mipaka tu mpaka minyau.
Hey! Ondoka.
Siondoki. Fanya unachotaka.
Nakuomba uondoke.
Siondoki.
Hey!
Mchekeshe, muangalie. Mimi nimejua binti msomi, anajielewa. Kumbe hata hujielewi.
Naomba usinipandishe mashetani yangu msichana.
Eh? Yapande, alafu utafanya nini? Pandisha maishani yako. Yapandishe. Pandisha. Muangalie.
Unachokitafuta msichana utakipata.
Nionyeshe.
Yaani utakipata sasa hivi.
Aya, nipatie. Sina kitafuta.
Naomba uondoke.
Nipatie, siondoki.
Kusema kweli hili jambo liko nje ya uwezo wangu. Yaani mimi kutoka na mume wa mtu ni kwamba ni kama najiona naikosea nafsi yangu. Yaani najikosea mimi mwenyewe na namkosea hata mke wako pia. Kwa hiyo jambo ambalo mimi sipendi kufanyiwa sidhani kama naweza kumfanyia mwanamke mwenzangu.
Nakupenda ndo maana. Sijawahi kuwa hivi kabla. Najiona tu nimekuwa mwanaume wa tofauti tu. Tangu macho yangu yamekutanishwa na sura yako, nimeshindwa kabisa kusahau.
Sawa, nitafikiria. Lakini usifikiri kama nitaweza kubadilisha maamuzi yangu.
Tafadhali usinifanyie hivyo.
Nitakupigia baadaye nikifika nyumbani.
Basi nitasubiri simu yako ukifika nyumbani.
Maumivu haya yamekuwa rafiki wa moyo. Tulijenga ndoto tukalima shamba la upendo. Lakini mvua haikunyesha kwenye udongo. Na sasa macho.
Unatakaje? Unatakaje na kuuliza wewe?
Umetumwa, si ndio?
Nimetumwa.
Umetumwa eh? Sasa namwambia Lissa, hujanikuta.
Utajua wewe. Nimetumwa,
Na afu mimi kama unajikuta ni chizi, mimi ni chizi milembe.
Chizi, chizika basi.
Yes. Ah!
Chizika. Chizika kwa mwanako kwa kaka yako.
Hey!
Hivi wewe una haya binti eh?
Yule ni kakaangu mimi, ni kakaangu mimi, ni damu yangu ndio maana nateseka.
Binti mzalie, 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 mzalie basi.
Siwezi kumzalia. Sasa nisikilize, nitamleta mwanamke mwingine pale ndani. Yes.
Aha, wewe kama nani?
Mimi kama nani?
Wewe kama nani?
Kama dada yake.
Dada yake.
Kama dada yake. Naye.
Kaa naye mpatie mtoto.
Wewe usinivuruge, usinivuruge.
Ndio nakuvuruga. Kaa naye mpe mtoto.
Hizo kauli zako zinanipandisha hasira ujue.
Lissa tazai, zaa wewe. Lissa si azai, zaa wewe.
Msikilize sasa. Atazaa mwanamke mwingine ambaye atakiwa kuzaliwa na kumzaa na Aha.
Huyo mwanamke mwingine huyo ndio Lissa.
Hawezi kuwa Lisa.
Lissa ndo wa kwanza na ndo wa mwisho.
Hawezi kuwa wa kwanza wala wa mwisho.
Ndio kashakuwa Lissa, ndio kashakuwa wa mwisho.
Ndio sasa nikwambia kwa taarifa yako anakuja mwanamke mwingine mle ndani.
Watakaje?
Yes.
Aha. Huyo mwanamke mwingine Kuja labda ni wewe.
Mwambie huyo shoga yako hana chochote.
Labda ni wewe. Anacho.
Yes, ndio hivyo.
Anacho.
Ondoka nakwambia.
Siondoki.
Naomba uondoke. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Wewe kahaba unataka
Naomba uondoke.
ondoka. Ondoka, usiondoke. Usiondoke. Sio, okay, nakwambia siondoki. Siondoki.
Ondoka, ondoka.
Siondoki. Nakwambiaje? Kama kakako unamtaka na useme na huo ni umalaya binti.
Ondoka msichana, ondoka usinipandishe.
Baki na bwana wako, baki na bwana wako, siondoki.
Ondoka.
Baki na bwana wako.
Hey.
Hili halijaisha. Nitakufuatilia mpaka Lissa na amani kwa ndoa yako. Malaya mkubwa kahaba wewe.
Malaya mwenyewe hauna cha kujifanya msichana, hauna.
Wewe ni kahaba. Kakako unamtaka, unataka kakako, unamtaka, unamtaka, unamtaka.
Nisikilize, nimtake sitake hayakuhusu.
Ndio nitakwambia.
Nimtake sitake hayakuhusu. Yule tunataka mtoto.
Ah, muangalie.
Kama hana mtoto hawezi kukaa.
Wewe bwana wako kutosha.
Kama hana mtoto hawezi kukaa msichana. Ndio kwa taarifa hiyo.
Ah, binti, kama bwana wako hakutoshelezi, tafuta bwana mwingine.
Ehe. Sasa ndo nakufuata.
Mwache kakako baki na mke wake.
Kakaangu sio kama ndo anaweza kuwa mpenzi wangu.
Muangalie.
Mimi naishi na mpenzi wangu. Nataka kakaangu awe na familia.
Mwacha. Sasa nakwambiaje? Labda mimi sio rafiki ya Lissa. Kama mimi Amina, rafiki ya Lissa, Lissa atabaki kwenye ndoa yake miaka 800.
Subiri tuone.
Malaya mkubwa wewe.
Mwana mwenyewe.
Tutaona, tutaona.
Sura miti wewe.
Shona mitoa kahaba.
Wewe hujaolewa, matako yako. Puzi wewe. Mimi nilizia vurugu nyumbani kwangu. Afu wewe jiaminije huyu? Eh? Hii haijaisha. Baba mimi sio dadako.
Shoga yangu umekiwasha. Hivi hiyo confidence umeipata wapi?
Mbele yako mama, eti mtu akunyanyasa mimi nipo. Sio kweli. Labda kama mimi nimefariki hapa duniani, hakuna Mungu atakuonea. We!
Yaani nilikuwa najua atakukalisha chini yule dada ninavyomjua alivyo mwenda wazimu.
Ha. Anikalishe, labda sio mimi Amina. We! Ila Lissa kale kaifika kale kakahaba kale.
Ila
Yule kahaba. Kwa nini mwana kake kiasi hiko?
yaani mimi hata sielewi.
Unajua mimi amenishangaza, yani anatamba uwanja mzima eti lazima Lissa ataondoka. Aondoke utaondoka wewe. Eh?
Anajua mimi nilipotoka na kakake. Au anajua tu tumelala tu tukaamka.
Jamani. Eh? Hapana jamani. Nyie.
Ila yote kwa yote, shughuli kaipata leo. Hapa najua kafula ndani simu 200 kwa kakake. Na nikifika huko nyumbani kazi ninayo, ila hata sijali. Mradi na yeye uchungu unaosikiaga mimi na leo yeye kaupata.
Of course. Alafu kingine, huyo nyuki hata asikuzuzue. Asikuzuzue kabisa. Akikuwashia moto, nipigie simu. Namfuata naye, namtimbia vizuri. Si unajua misho yako ni confidence tele.
Shoga yangu nakuamini.
Eh.
Hivi nimepata mtetezi mzuri. Unajua pale nilitaka niingilie, lakini nikasema jamani, Mungu nishike jamani. Nikija pale nitaua.
Kwanza kwa nini ujitese? Kwa nini ujitese mama? Bodyguard wako nipo changu, nitakupambania. Wewe tulia tuli. Yaani wewe Diamond, alafu ni wale mabodyguard wako.
Sijui hata nikulipe nini shoga yangu, asante.
Ah, mimi sitaki kulipa. Nimefanya kwa passion. Na kupenda rafiki yangu, sitaki umie, sitaki uteswe, sitaki mtu akoseshe furaha. Hataki kukosesha furaha. Lazima na mimi nimkoseshe furaha. Upo dada?
Ah, shoga yangu tuondoke, mengine tukamalizia nyumbani. Sija katumwagia tindikali dirishani hapo.
Usijali mama. Alafu kingine Lissa, ule mpango wetu ule tufanye chap chap tukamilishe. Maana huyu wifi yako anakuja moto. Anakuja moto vibaya mno. Sasa ninachokitaka tumsurprise. Yeye ajifanya kama mdomo ule, mdomo mrefu kama chupa. Tutamfanyia bonge la surprise mama. Unakuja hapa na maana kibendi iko. Subiri uone. Sawa?
Sawa tu.
Usizingue sasa.
Twende mengine tuongelee huko huko.
Sawa, twende.
Yaani kaka, mimi wakunyanyaswa kupigwa mimi. Mimi kupigwa mimi. Marafiki zake Lissa wanakuja nyumbani na kunipiga na kunitukana, wamenizalilisha mbele za majirani mimi.
Rafiki yake nani?
Rafiki yake Lissa amekuja nyumbani, mtaa mzima umesimama unaniangalia mimi, ananitukana, ananizalilisha.
Amefanya nini? Kwa hiyo amevuka mipaka.
Nimejisikia vibaya sana kaka, nimepigwa, nimevuruzwa chini. Nimepigwa, nimezalilishwa sana leo.
Lissa pia alikuwepo?
Ndio, wamekuja wote. Sijui nataka kuniua. Sasa kosa langu ni nini hapo kaka? Eti kosa langu ni nini?
Yaani ameniaga anatoka hapa anaenda kwa dadake, kumbe amekuja kuanzisha fujo kwako.
Nimepigwa sana.
Hebu wewe nenda nyumbani, alafu akirudi hapa atajua kuwa mimi ni nani leo.
Yaani kaka, wewe utampige, mimi haiwezekani akaniumiza kiasi hiki. Yaani mimi kosa langu ni nini hapo? Kutetea wewe? Eh?
Amenikwaza, pole.
Sawa tu.
Vipi? Mbona umenikazia uso namna hiyo?
Sasa hivi ni saa ngapi?
Mi sijui, simu yangu ipo ndani.
Wakati unanipigia simu unaniambia unaenda kwa dada yako, hujui muda wa kurudi nyumbani?
Najua, lakini nilikuomba pesa ukaniambia hauna. Na mimi sikuwa na pesa ya kubolt. Ilibidi nitumie usafiri wa kawaida na kama unavyojua barabara zetu foleni.
Umemfanya nini Maya?
Mimi?
Ae, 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 ae. Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku tayari pia, maana haufichi. Kwa macho yangu naona uambiriki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia maumivu kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nishasomewa, mie mwana